OpoaTV, sauti ya wote.
Kina mama wameliwa, kina baba wameliwa, kila kitu kimeliwa. Ndugu zangu, kwa jina naitwa Kube Shija Boy Kadushi, mzaliwa hapa hapa. Sisi tumezaliwa kipindi hicho tulikuwa tukipita watoto wadogo, bado kulikuwa hakuna hata nyumba ya bati. Kwa hiyo kuna moja nyingine, mimi kwa asilimia kubwa nyinyi wageni wote mimi ndio nimekukaribisheni. Kwa hiyo karibuni sana, na hapa nimesimama mbele yenu mimi kama mtoto wa Shunu pamoja na wenyeji wangu. Najua kuna wageni kama mzee Hussein wamekuja, lakini sawa na baba zangu. Kwa hiyo mzee Hussein, niko chini ya miguu yako, mwanao nimesimama mbele yako, naomba sana unipokee mzee. Ndugu zangu, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Mwadila wa mayo na bagikulu.
Mwadila baba.
Na wawa mwadila wa baba.
Mwadila baba.
Asanteni sana. Ndugu zangu, mimi nataka niseme kitu kimoja. Mtaa wetu wa Shunu tangia nimetoka, wananchi kwa kweli wamepata shida kubwa sana. Nyumba za watu zimechukuliwa, viwanja vya watu vimechukuliwa, yaani wamefanyiwa mambo ya ajabu ajabu makubwa mno, kiasi kwamba ukiyasema hapa anatia kichefuchefu, na si mageni sana kwa wananchi wa mtaa wa Shunu, yamewakera kiasi cha kutosha. Alafu lingine kibaya zaidi kuona kufanya, mimi natoka pale 2019 nimeacha maeneo ya Malalo, kulikuwa na heka 23 na kulikuwa na bwawa huku chini, lakini hawa jamaa wasipokuwa na aibu wameenda kuuza heka 23 zote zimekwisha za Malalo. Hawa watu wanatakiwa wahukumiwe kabisa kwa kufanya kitendo cha ajabu sana, ni kibaya. Na bado eneo la bwawa na lenyewe wameuza wakagawana, halafu wanaenda kufanya mambo ya ajabu. Leo kuna viongozi wa chama kata hapa, viongozi wa serikali ya mtaa wako chini ya tawi na chini ya mwenyekiti wa kata na chini ya katibu kata. Leo wanafanya dhuluma, wanauza rasilimali za mtaa. Leo hawa viongozi wa kata wanafanya kazi ya kwenda kugawana, nipe na mimi, nipe na mimi. Umeuza viwanja vingapi makaburini, nipe na mimi, nipe na mimi, mpaka wamemaliza kila kitu. Leo mimi nasema kama hata Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan angekuwa naona madhambi aliyofanya viongozi wa Chama cha Mapinduzi hapa, leo angefukuza kazi wote na angeweka ndani wote, kwa sababu wameiacha ilani ya Chama cha Mapinduzi. Leo wanaenda kufanya kazi kwa mataka yao badala ya kufuata ilani ya Chama cha Mapinduzi. Haya mambo yanauma. Kiongozi ambaye umechaguliwa ukapewa dhamana ya kuongoza wananchi, cha kwanza uwe na hofu ya Mungu, uonee huruma wananchi wako. Lakini wao walipopewa madaraka tukasema, ah, sisi bado tuabudu vitu, tunatafuta maisha bwana, lazima una maisha mazuri bwana. Na kweli walichokifanya kwa kweli inasikitisha. Halafu naogopa na kutaja jina mwenyekiti mwenzangu aliyeingia pale, kwa sababu Mungu aliamua ule ugomvi, ameshaenda mbele za haki. Lakini tujue kabisa moja kwa moja, ndugu zangu, kwa kitendo walichokifanya leo hii Shunu tunapokea wageni kila siku na tuko wengi sana mtaa wa Shunu. Kesho na kesho kutwa kaeneo kakuzikiana kabai kadogo tu pale. Tutaenda kulala wapi? Tutaenda kuzikiana wapi kama ni maeneo mengine kule kote yameshakuwa na wenyewe? Kwa hiyo mimi nilikuwa nasema hivi, ndugu zangu, kama mtaniamini tena kwa awamu nyingine, mkaniamini kunipa mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Shunu, cha kwanza mtakachoenda kuifanya, kwanza kuanzia kwenye shule yetu kule, kwa sababu madarasa yaliyokuwepo hayatoshi kulingana na mahitaji ya wanafunzi. Leo ukifika pale shuleni darasa moja wanafunzi wanakaa 300 mpaka 400. Lazima tujiulize, je, hawa wanafunzi 300 mpaka 400, je, mwalimu anawafundisha vipi, anawamanage vipi hawa wanafunzi? Kwa hiyo lazima ifike wakati nitakapoingia, lazima nikae na wananchi wangu wa mtaa wa Shunu. Cha kwanza inabidi tuangalie namna gani tuweze kuongeza madarasa mengine kule ili watoto wetu waweze kukizi kolam ya serikali ya kuwa wanafunzi 45 kila darasa. Nafikiri tukiweza kufanya hivyo itakuwa ni jambo la msingi mno. Na hiyo kwa kulingana na ukubwa wa mtaa wa Shunu tunaweza tukakaa tufanye process, kwa sababu sasa kama kuna rasilimali, msijidanganye kwamba kuna rasilimali za kuuza eti mtu ufanye maendeleo. Maendeleo hiyo baki iko chini ya rasilimali watu. Iko chini ya rasilimali watu. Lazima wananchi tukae jamani, mahitaji ya watoto wetu kama mnavyoona. Kama unaweza kuchanga hata 5,000 mara kijiji kizima, tunapata hata madarasa 10. Serikali itamalizia. Hiyo haina shida kabisa, na inawezekana chini ya Kube. Inawezekana kabisa. Kwa sababu mimi naamini leo katika upande wa wenzetu tuko gombea watatu. Wengine leo wamekopa mahela mpaka benki, wanakuja hapa wanahonga mahela tangia mwezi wa 5. Wanakula hela sana, wanaita suki na somba somba suki na nani? Wanatoa fedha nyingi sana juu ya wananchi. Sasa unajiuliza huyu mtu anahonga mapesa yote haya. Je, anategemea akifika pale tena kufanya biashara gani? Kuna nini cha kufanya pale? Kwa sababu kama ni miradi ya maduka, hii ni mali ya serikali, TRA ndio wanakusanya ushuru hapa. Kwa hiyo kwa wakati huu mnahitaji wananchi wa mtaa wa Shunu mpate kiongozi wa kuwafuta machozi. Mmelia sana, sasa tunatakiwa mpate kiongozi wa kuwafuta machozi na si mwingine bali ni mimi. Naweza kufuta machozi yenu bila shida. Kwa sababu uongozi wangu mnaujua, nina hofu ya Mungu, nina huruma na wananchi wangu wa mtaa wa Shunu.
Na pia mimi ni mdau wa maendeleo, siingii pale kwa kutania mimi, ninaingia kufanya kazi. Leo nimerudi kutetea kiti changu kwa awamu ya pili, na msije mkashangaa sana. Na naomba kitu kingine, muamini, mabadiliko yanaleta maendeleo. Hata Marekani wamefanya mabadiliko juzi, wamemwacha Biden. Yule mama alikuwa anagombea nani urais kupitia chama cha Democrat. Leo japo alikuwa madarakani makamu wa rais, lakini Marekani wamekaa kaangalia, je, wewe Biden umefanya nini Marekani? Umekaa ndio, lakini sasa una maana fulani unapungua. Ni bora tu huyu mama uliyempendeza kugombea Marekani kwa sasa haiko tayari kutawaliwa na mwanamke. Kwa hiyo walichokifanya walimwacha na urais wake na makamu wake, wakaamua kumchagua Trump ili aweze kuongoza Marekani. Lengo kubwa la Marekani ni kuhakikisha kwamba Marekani inasonga mbele na maendeleo yanapatikana. Shida wa Tanzania tulioko nao leo, tunakuwa na tabia ya kuabudu chama kimoja, na ndio maana hawa watu wamekuwa wamepata madaraka wanaamua kufoji mali za wananchi wanapotaka wao. Kwa kuelewa hawa watu tumeshawatisha, je, watatufanya nini? Watatufanya nini hawa watu? Lakini kama tulivyoona utaratibu wa hawa watu wanawajibisha kila baada ya miaka 5, wakifanya makosa piga chini. Leo mnachagua chama kingine, mimi nafikiri nchi ingekuwa imeshaenda, ingekuwa imeshasonga mbele sana kimaendeleo. Acheni nidhamu ya uoga. Leo kama mimi ni waneno, leo utakuwa jasiri. Mimi ni mlemavu hapa, nilikuwa natakiwa niwe muoga wa kwanza kuliko nyinyi. Nilikuwa natakiwa niwe mwoga wa kwanza kuliko nyinyi. Lakini bwana nyinyi wazima leo mmekuwa ni waoga, wakati mimi mlemavu ndio nakuwa jasiri kuliko nyinyi. Jaribuni kuiga mfano kwangu. Jaribuni kuiga mfano kwangu.
Fungua macho uone mbele. Wow. Fungua macho uone mbele. Wow. OpoaTV, OpoaTV, sauti ya wote. Oh.
Tukisema tushuti tuna shuti kwenye point. Ingia YouTube upate vitu konki, michezo, comedy, habari na burudani. Poa TV, sauti ya wote.